Zangu, hali ya uandikishaji sio njema. Hilo ndio kubwa sana. Kama wana CCM wenzangu, nimekuja tuelezane hilo. Kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, niliseme kwenu pia. Mheshimiwa Rais jana amemaliza ziara yake mkoa wa Katavi na ameongea kule alipokuwa Katavi, akasema Watanzania sasa bila kujali vyama tulivyo navyo tukajiandikishe. Lakini baadaye tunalalamika viongozi wa serikali za mitaa tulionao ni wabovu. Hao wabovu kawaweka nani? Kwa nini wewe uwekewe kiongozi? Tuone nafasi walionayo kubwa sana viongozi wetu wa serikali za mitaa. Mimi nawapenda sana ambavyo wenyewe sisi tuko tu kitaifa huko. Wao wanafanya kazi za kila siku, wao wanafanya kazi za chini sana huko ambavyo tupo. Mtu ukiwa na mzigo wako unataka kuusafirisha, hata kwenye maombi ya passport na vitu vingine, ukifika kule unaulizwa barua ya mwenyekiti wako wa mtaa kutoka kwenye ile ofisi yako ya mtaa au ofisi ya serikali ya kijiji. Unaanza kusema ai, mimi hata sijui ofisi iko wapi. Hivi huwa ni nani mwenyekiti siku hizi? Wakati tulikuwa tuna muda wa kwenda kujiandikisha ili tuwapate hao viongozi. Ndugu zangu wana CCM wenzangu, tuendelee kuhamasishana na wanachama wengi wa vyama mbalimbali wote, twendeni tukajiandikishe. Niendelee kutoa wito sasa kama katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi katika wilaya hii ya Kinondoni, viongozi wa jumuiya ya wazazi mkishirikiana na jumuiya zingine na chama pia, tushirikiane. Mheshimiwa Rais amesema jana na amemwambia waziri wa TAMISEMI itakapoisha zoezi hiyo ampe taarifa kwenye mikoa yake, kwenye wilaya zake, hizi taarifa zikoje, kwa sababu wako viongozi wake kule wengi waliowateua yeye wenyewe wa kiserikali wako maeneo yale. Yeye anashangaa mpaka leo ni kwa nini zoezi liende hivi. Na mimi niendelee kutoa wito kwetu kama jumuiya ya wazazi, na mimi nitazihitaji hizo taarifa baadaye zitakazokuwa zimepatikana kupitia ofisi ya TAMISEMI ile, kujua kwamba hali ikoje, na mimi niangalie kwenye wilaya zangu, niangalie kwenye mikoa yetu. Tunaweza tukawa tunao watendaji, kumbe watendaji wenyewe ni wa Jumatatu na Ijumaa tu. Kama eneo yetu lazima na sisi hiyo takwimu tutakazozipata na sisi tutaangalia uwezo wa watendaji wetu. Ngazi za wilaya tunao, ngazi za kata tunao, lakini ngazi ya matawi tunayo. Leo wewe unaitwa mtendaji wa wazazi wa kata hii, maanake katibu kata wa kata hii, tutaona unatosha sana, basi hii kata ikijiandikisha vizuri sana. We katibu wa tawi wa wazazi, tutaona unafaa sana, basi tawi lako likijiandikisha vizuri sana. Sio kwa vitisho, lakini ndo majukumu tulionayo. Tuongeze chama kinachopokea maagizo kutoka kwa mwenyekiti wake wa taifa na kushuka mpaka huku chini yakitekelezwa. Miradi tulionayo katika maeneo haya yanaamuliwa kule kwenye baraza letu la madiwani la wilaya hii, lakini yakitokea kule yanakuwa tayari yametokea kwenye mitaa yetu huko. Sasa tusipokuwa na wawakilishi wazuri kwenye mitaa, hawawezi kutoa kero tulizonazo.
Kwamba wilaya ya Kinondoni namba ya asilimia ya kujiandikisha hatutokuwa chini ya asilimia 90. Nakiri na kukubali tulianza vibaya, lakini tulikuwa na changamoto ya hali ya hewa. Hali ya hewa Mungu kaanza kutuonea huruma kuanzia jana, tumekaa vizuri bila shaka, na leo hali ya hewa sio mbaya, inafanana na wale wadudu ambao wanatoka katika mashimo kipindi kinapokuwa kinawaruhusu kufanya hivyo. Watu watajiandikisha wingi sana leo, bila shaka tutavuka namba katika asilimia 80, 85 mpaka 90 huko Kinondoni lazima tufike, kwa maana kwamba tutajiandikisha zaidi ya watu 600,000 wilaya ya Kinondoni. CCM oye! Na uandikishaji huo namba kubwa ipo ya chama. Kwa hivyo nikutoe wasiwasi katika mitaa 106, siwezi kusema sana, lakini nayo nikwambie zaidi ya asilimia 95 itakuwa ya kwetu. Sasa hivi mpaka tunaenda katika uchaguzi, kabla ya uchaguzi kufikia hatua hizi za kwenda uchaguzi miezi miwili ya nyuma walikuwa na mitaa 30, lakini mpaka tunakwenda katika uchaguzi wako wao wenyewe walioona hali na upepo ulivyo na ushawishi tuliofanya jumuiya pamoja na chama, tukapata mitaa minne kabla ya kwenda mitaa mitano kabla hatujaenda katika uchaguzi. Yaani 30 toa 5 unabakia ngapi? 25. Kwa hiyo ile namba imepungua. Katika hiyo 25 mimi sidhani kama hata mitatu wanayo. CCM oye!
Labda ameshajiandikisha. Tayari? Sawa sawa.
Mvua tu
Najiandikisha.
na ningejua nisingeenda. Salama brother. Kwema. Wewe wakata hii
Mimi ni mfanyakazi, lakini ndio maeneo yangu haya haya. Nafanya kazi hapa, nakaa Kijitonyama.
unapiga Kijitonyama kwa Alimaua. Umeshajiandikisha siku ile Alimaua? Umejiandikisha kituo gani kule?
Kituo cha Kijiko. Sawa sawa.
Kijiko A, Kijiko B.
Kijiko A.
Kijiko A. Ndio umejiandikisha pale pale. Umejiandikisha lini? Juzi. Nyumbani pale ndugu zako wameshajiandikisha?
Ila ndugu yangu tayari.
Tayari. Sasa ukirudi leo jioni, kwa sababu kesho ndio mwisho, ufanye kazi ya kuwauliza tu. Sio mke wako peke yako, kwa sababu mke wako tayari ameshajiandikisha na ndugu wengine na rafiki zako wengine.
Huyo muuza chakula.
Njoo, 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 njoo na sahani zako.
Chakula chako.
Njoo na njoo. Jamani, sisi tumekuja kuwasalimia Jumapili ya leo. Najua kuna majukumu mnayoendelea nayo, lakini pia tumekuja kuendelea kuwasisitiza na kuwahamasisha kwenye zoezi zima la uandikishaji. Hali bado sio nzuri sana, lakini tujiandikishe. Hakuna foleni za kusubiri. Vituo vyote vya kujiandikisha viko wazi kabisa. Ukifika pale tu unataja jina lako, umri wako, unaweka sahihi, unaendelea na majukumu yako. Siku hiyo ya uchaguzi unataja tu namba yako, unaonekana, unaonekana. Basi na wenzako wote wengine muendelee kukumbushana. Asante. Wewe unaitwa
Kale katoto kamepanda pikipiki.
Amiri Mrisho. Unatokea kata gani?
Kata Makumbusho.
Kata Makumbusho. Kituo chako?
Makazi
Yani mtaa unaotoka, mtaa wa Makumbusho.
Tama.
Sawa sawa.
Ushajiandikisha?
Sijajiandikisha bado.
Basi kupitia wito huu kajiandikishe.
Basi ujiandikishe.
Tofauti yake ni kwamba mimi ni mkazi wa Mwananyamala. Sasa na huku sasa sijui tofauti yake inakuwaje? Kwamba ninaweza nikajiandikisha hapa na kule nikaacha, au nikajiandikisha kule nikachagua kule, au
Sasa yani wewe makazi yako ni wapi? Familia yako inapokaa?
yaani napokaa inakaa Mwananyamala.
Mwananyamala. Basi jiandikishe Mwananyamala. Pale unapoishi wewe ndio hiyo ndio kiongozi wako wa mtaa ambaye anakujua wewe, anajua mambo yako yote. Ukiwa na jambo hata kama ni usiku unamwambia yeye. Basi pale ndio ujiandikishe. Nashukuru sana kutuuliza na hilo pia.
Lakini
Mwenezi unachukuliwa.
Sawa.
Mimi nimeshajiandikisha kabla sijaja kazini, kwanza niliamka kwenda kujiandikisha, na nilipomaliza kujiandikisha nimeendelea kuhamasisha bodaboda wenzangu wote tukajiandikisha.
Mimi naitwa Erasto Sima, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Asante. Asante. Kupiga kura unakwenda tu. Tusamee kwa usumbufu, tulikuwa tunakumbushana tu hilo. Mambo yako mengi, lakini leo pia ni la muhimu sana. Asanteni.